Yo, e bwana, hawa hapa wasanii wetu waliokataa kupalilia mihogo na kulima mahindi. E bwana, wakamua waje jijini Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Na kutafuta maisha kwa njia gani, mtazamaji? Kwa njia hii ya usanii tu, kwa sababu ukiwaangalia vizuri wanafanana na wasanii wote wakubwa wa Tanzania hapa. Tunakwenda kuwataja mmoja mmoja na video yenyewe na kuwekea ndio hii hapa. E bwana, kuna mmoja hapo anafanana na Simba la Masimba Dangote. Kama unamuona, huyo ndio Simba la Masimba Dangote. Kuna mwingine amekaa pembeni huku mwisho anafanana na Juma Jux, mzee wa African Boy. Kuna mwingine anafanana na Mbosso kabisa, amevaa inaitwa boshori, wenyewe sijui anaita sijui msuri sijui nzuri, kitu kama hiyo. Huyo naye amefanana na Mbosso na amefanana na Mbosso kweli kweli. Kuna mwingine amefanana na Marioo, amevaa kofia nyeusi hapa. Amefanana na Marioo kweli kweli, amefanana na Marioo kinoma noma. Sasa wapo wengi, yani hapa yupo Mbosso, wenyewe wanaita Mbosso wa bei ya jioni. Kuna Diamond Platnumz bei ya jioni, alafu pia kuna Jux wa bei ya jioni, kuna Marioo wa bei ya jioni. Bwana, walichokosa tu hapa ni Harmonize, lakini Harmonize nadhani wataweza kumpata hivi karibuni, watakuja na msanii Harmonize bandia. Yupo sababu nishakutana naye, yupo msanii Harmonize ambaye yani jamaa ambaye anafanana Harmonize, ndio maana wanaita Harmonize bandia ama Harmonize wa mchongo ama Harmonize wa bei ya jioni. Ni vile ambavyo hawajamtafuta, lakini hawa wameamua kuungana wakiwa na lengo moja. Bwana, wanasema kwamba kama kuna mahali ambapo unapojua bado washamba wapo kibao, waende kule waweze kupiga hata vishow, show hizi ndogo ndogo, yani watumie jina kama huyu ambaye anafanana Rayvanny, anasema atumie jina la Rayvanny aweze kupata show, aweze kupiga, ingize visenti, ingize vihela. Anayefanana na Diamond Platnumz pia anafanya hivyo, afanye hivyo hivyo. Sasa wanachoomba tu, kama mnajua pahali ambapo washamba wapo kibao, basi muweze kuwapeleka waweze kupiga hela na pia waweze kuingiza mpunga. E bwana, kila mtu anatafuta maisha, kwa hiyo tusiweze kulaumiana kwenye ango tofauti tofauti, ama tusiweze kuwekeana vikwazo. Kila mtu anajitahidi kutafuta maisha, cha msingi tu aweze kufanikiwa. Kwa hiyo mwenzako kama amekuja anafanana na Diamond Platnumz, anataka kupiga show, unafaa umappreciate pale, pia umpongeze. Acha kuweka maneno yako ya kinafiki ya kusema kwamba huyu ni Diamond, Diamond wa bei sijui ya jioni, Diamond wa kuvundika. Bwana, tusiwe na maneno hawa. Sasa sijui una kipi cha kuwashauri vijana hawa ambao wametoka vijijini kuja kusaka hela kwa kutumia majina ya wasanii wakubwa na muonekano wa wasanii wakubwa. Bwana, ngoja nikuache hapo ukizidi kuendelea kujionea mwenyewe jinsi ambavyo vijana wanazidi kufanana na wasanii wakubwa na hata pia wanazidi kufanana na wasanii maarufu mtandaoni huku. Alikiba ndo ambaye bado hatujampata mpaka sasa, lakini kuhusiana na Diamond Platnumz, Jux, Marioo, Rayvanny, wote hawa wapo, lakini Alikiba sijui kwa nini watu hawataki kufanana na Alikiba mzee wa yo. E bwana, zidi kusubscribe alafu zidi kujionea video hii.